Tutakuwa na zile ibada pale kile siku ya Tuesday. Lakini nitawatangazia ibada zitaanza lini. Haleluya.
Amen.
Ni kwa kuwa nilipata kanisa ilikuwa imeshauzwa kuzimu ama ilikuwa imeshasalitiwa mahali pale, mpaka nikapata kuiregesha tena katika anga yake na nikapata kuregesha ile madhabahu katika madhabahu ya Mungu ili Mungu akapate kuonekana akifanya kazi yake katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliwaambia kule niliona kuzimu, si kuona dunia ya kawaida. Niliona nini?
Kuzimu.
Niliona kuzimu na macho yangu. Nikaona Lucifer na macho yangu na malaika zake na maajenti wake vile wanafanyanga kazi. Kwa hivyo unapoambiwa katakata Lucifer usimhurumie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usihurumie nani?
Lucifer.
Ukiambiwa angusha ngome yake, boromosha hiyo ngome, boromosha hiyo madhabahu, boromosha hizo takataka zote, ziteketeze na moto. Na Mungu mahali pale ataenda kusaidia watu wake. Haleluya.
Amen.
So nitakuwa nikirejesha yale madhabahu pale, na yule mwanadada ako mahali pale ako kichwa ngumu. Yeah.
Amen.
Aliacha mwili akaingia, aliacha roho akaingia katika mwili. Sasa akaamua tupambane katika mwili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So mahali kuna mwili hapo, nyasi ndio inaumianga. So naomba kwanza nyasi zikae kando. Nitawatangazia ule wakati mtarejea katika yale madhabahu mlio kule sehemu za Marwa. Naona mnanisikiza vizuri. Mlio pale Marwa mnisikize vizuri. Nitawaelezea ile siku mtarejea ibada zenu kama kawaida na Mungu atawabariki. Maanake huyu msichana ameniambia ni mwanaume. Wacha nione wanaume wake utafika wapi. Nione nguvu zake zitafika wapi. Nione hizo vitu alidanganya akaingia ndani yake zitampeleka wapi. Tutajua ni Mungu wa Israeli ama ni Mungu wa baharini. Tutajua ni Mungu wa Ibrahimu ama ni Mungu wa nyoka anayestahili kuabudiwa. Haleluya.
Amen.
So nitaombea sana watu wa Marwa ili Mungu awakumbuke na akapate kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. So ulengesho ibada nitawatangazia na neema ya Bwana itaenda kuwatosha mahali pale na neema ya Bwana itaenda kuwabeba. Lakini kumbuka wakati asubuhi nimekuambia Yohana akabebwa katika roho katika Revelation 17 na akaonyeshwa yule mwanamke aliyekuwa amekaa ndani ya maji mengi. Alikuwa ni mwanamke msherati, mwanamke mkahaba, na alikuwa anakaa na nyoka mwekundu, na alikuwa na kikombe cha kulewesha chenye alikuwa analewesha wateule wa Mungu, si watu wa dunia, wale wateule wa Mungu. So pray for the church sana, si for word peke yake, kanisa yote inayotanisha na Yesu Kristo, maanake iko na vita mingi. Shetani ako na vita mingi na ibilisi na kanisa hataki kuona kanisa ikitangaza utukufu wa Bwana, na inajua Mungu ataenda kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Maanake ni Mungu mwenye neema, ni Mungu mwenye huruma. Ameuza kanisa yote mpaka na kiwanja cha kanisa, hiyo shamba. Haleluya.
Amen.
Sasa nikashindwa, kumbe shetani ni shetani tu. Yesu alisema the devil is a liar. Maanake alikuwa muongo tangia siku ya kwanza. Lakini Mungu amrehemu na Mungu mahali pale akamkumbuke. Lakini ile kaburi amechimba yatumbukia mwenyewe na vizazi zake zote, na ule uso hautaonekana katika ulimwengu tena. Maanake ni kizazi kibaya, kizazi cha walaaniwa, watu wasiomcha Mungu, wasiomjua Mungu, watu wasiompenda Mungu, wasio na heshima na Mungu mahali pale. Lakini Mungu mkono wake utakuwa juu yao. Mungu aliambia Musa, wachana Farao ajigambe vile anataka, lakini mwishowe ataachilia Waisraeli. Maanake I'm the God above all the gods. Akaita wachawi wake wote, akaita waganga wake wote, akaita miungu yake yote, lakini haikuweza kuzuilia Israeli asitoke mahali pale Misri. Mwishowe aliachilia Israeli akaenda kumwabudu Mungu kwa haki na kweli. Haleluya. Kwa hivyo wewe mwanadamu uliye mahali pale Marwa, ni lazima utaachilia watu wa Mungu kuabudu Mungu kwa haki na kweli. Tuliambiwa siku ya Wednesday, wakati Paulo alipokuwa akitembea akienda mahali pake pa kusali, kulikuwa na mwanadada alikuwa na roho ya uaguzi, kwa amezoea kutangulia watu, akafanya wengi akawa matajiri na hiyo roho yake ya uchawi. Akawa akiambia Paulo, nyinyi wachungaji wa Mungu aliye hai. Paulo Akaenda siku kwa siku mahali pale, akafika mahali akasema, enough is enough. This spirit, you have to leave this mwanadada. Haleluya. Alipokemea hiyo roho ikaachilia mwanadada. Waliokuwa wamezoea kutajirika kwa huyo dada wakawa na ghadhabu na kisirani na hasira, wakaanza kuinukia Paulo na Sila. Ndio mahali pale wakawatia gerezani. Lakini mwishowe mlinzi wa gereza akasema, nifanye nini niokoke pamoja na nyumba langu? Paulo akamwambia, muamini Yesu na nyumba lako utapata kuokoka. Bwana Yesu apewe sifa. So kila roho za ulaguzi, roho za giza, roho zote za kishetani, za mizimu, za kuzimu, za baharini, roho zinazokamata watu wa Mungu wasitangaze Mungu kwa haki na kweli, ziko chini ya miguu yetu. Mungu atahubiriwa kwa haki na kweli. Watu wapende wasipende, kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena. Wapi shangwe na nduru na vigelegele kwa Bwana Yesu? Piga, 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 piga. Haya, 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 haya.
Ruka, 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 ruka.
Twende, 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 twende.
Ruka, ruka kila mtu. Twende juu. Kila mtu rukia Yesu wewe. Nasema juu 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 juu. Cheza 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 cheza. Ila nasamia Yesu, nadhia Yesu moyo.
Elana Samia Yesu, nebe ya Yesu.
Oh, ila nasamia Yesu, nadhia Yesu moyo.
Elana Samia Yesu, nebe ya Yesu.
Oh, ila wasamia Yesu, nadhia Yesu waigata.
Elana Samia Yesu, nebe ya Yesu.
Oh, ila wasamia Yesu, nadhia Yesu waigata.
Elana Samia Yesu, nebe ya Yesu.
Oh, ila nasamia Yesu, nadhia Yesu moyo.
Elana Samia Yesu, nebe ya Yesu.
Oh, ila nasamia Yesu, nadhia Yesu moyo.
Elana Samia Yesu, nebe ya Yesu.
Oh, ila wasamia Yesu, nadhia Yesu waigata.
Elana Samia Yesu, nebe ya Yesu.
Oh, ila wasamia Yesu, nadhia Yesu waigata.
Elana Samia Yesu, nebe ya Yesu.
Oh, ila nasamia Yesu, nadhia Yesu moyo.
Elana Samia Yesu, nebe ya Yesu.
Oh, ila wasamia Yesu, nadhia Yesu waigata.
Elana Samia Yesu, nebe ya Yesu.
Oh, ila nasamia Yesu, nadhia Yesu moyo.
Elana Samia Yesu, nebe ya Yesu.
Oh, ndiani kwa idanje, ndiani kwa idanje, ndiani kwa idanje, muthenya waliko dhambi.
Ndiani kwa idanje, ndiani kwa idanje, ndiani kwa idanje,
Ndiani kwa idanje, ndiani kwa idanje, ndiani kwa idanje, muthenya waliko dhambi.
Ndiani kwa idanje, ndiani kwa idanje, ndiani kwa idanje,
Maji yametibuliwa, maji yametibuliwa, maji yametibuliwa, ingia uoge.
Maji yametibuliwa, maji yametibuliwa, maji yametibuliwa, ingia uoge.
Maji yametibuliwa, maji yametibuliwa, maji yametibuliwa, ingia uoge.
Maji yametibuliwa, maji yametibuliwa, maji yametibuliwa,
Ndiani kwa idanje, ndiani kwa idanje, ndiani kwa idanje, muthenya waliko dhambi.
Ndiani kwa idanje, ndiani kwa idanje, ndiani kwa idanje, muthenya waliko dhambi.
Ndiani kwa idanje, ndiani kwa idanje, ndiani kwa idanje, muthenya waliko dhambi.
Ndiani kwa idanje, ndiani kwa idanje, ndiani kwa idanje, muthenya waliko dhambi.
Maji yametibuliwa, maji yametibuliwa, maji yametibuliwa, ingia uoge.
Maji yametibuliwa, maji yametibuliwa, maji yametibuliwa, ingia uoge.
Nongai, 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 nongai.
Nongai, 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 nongai.
Nongai, yelwandi, nongai, nongai.
Nongai, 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 nongai.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Iwe makofi na iwe makofi. Ona iwe makofi na iwe makofi. Ona iwe nderemo na iwe nderemo. Ona iwe nderemo na iwe nderemo. Ona iwe shangwe na iwe shangwe.
Gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania, gũtirĩ mũkũrũ,